Kwa kweli niseme kwamba pale Yanga hakuna kutegemea mtu mmoja, yaani kikosi kizima, yani wote ni moto.
Mtazame huku sasa.
Utakaye aliye benchi na aliyoko uwanjani wote ni sawa. Kwa hiyo pale atakayekuwepo pale anafiti tu, hata kama Aucho hayupo, Bangala hayupo, lakini yote Nabi ambaye atampanga pale, yani hakuna mashaka yote. Tunaamini siku hiyo Mwarabu atalalia kichapo, na sisi tuna historia ya kupiga ndani nje. Sisi tuna historia ya kupiga ndani nje. Kwa hiyo Mwarabu ategemee tu kichapo siku hiyo.
Goli ngapi?
Pale sana sana kama sio tatu, yani goli tatu zinamhusu. Naona kutokana na ile spidi ya kina Mayele nani, sababu Mayele ni moto wa kutemea mbali, yeye anatetema ndani nje.
Unaipa asilimia ngapi Yanga kufanya vizuri?
Mimi naipa 90%.
90.
Ile ni fainali, watu wanapaswa kutambua ile ni fainali, lakini pia wanapaswa kutambua kama ni safari ndefu, yani haikuwa kirahisi rahisi hivi hivi, ukizingatia kuanzia Yanga imeanza kuingia hatua ya makundi mpaka kufikia robo fainali, semi final na mpaka fainali yenyewe. Ni kwa mapana ya uwezo mkubwa wa kocha Nasreddine Nabi pamoja na kikosi chake na majitoleo ya mchezaji mmoja mmoja uwanjani. Kwa hiyo of course kunaweza kuwa na pengo kubwa kukosekana kwa Khalid Aucho kulingana na kupata kadi sita za njano kwa michezo yake yote miwili itakayochezwa ya fainali, lakini wachezaji wa kuziba pengo hilo wapo, especially tukimzungumzia mtu kama Mudathir Yahya, ana uwezo mzuri tu wa kuziba nafasi yake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kucheza kama mkabaji, pia anaweza kuchezesha timu, lakini pia kuna Sure Boy Abubakar Salum Sure Boy, pia yeye ana uwezo mkubwa tu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini game itakuwa ngumu, itakuwa tough kwa sababu ni fainali, lakini lolote linawezekana. Kikubwa wachezaji wapambane na wanaweza wakatetea ubingwa huu, ingawa hawajawahi kuchukua, lakini ndo kwa mara ya kwanza wana uwezo wa kuleta hapa Tanzania.
Lakini ni timu ambayo ina mashabiki wengi na ni timu kubwa. Ukichukua katika vilabu vile maarufu basi vitano huwezi kuikosa US Alger. Tukazungumzia US Alger ni watu ambao wapo kwenye wameshawahi kuingia fainali ya klabu bingwa mwaka 2015 na waliingia na nadhani na Mamelodi kama sikosei, wakafungwa. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu kubwa na imeshashiriki kwenye michuano hii mara kibao. Kwa kuwazungumzia kwa uchache, sio kuwadharau katika fainali hii ambayo Yanga anaenda kucheza na wajamaa. Ni watu ambao wamejipanga, ni watu ambao ni klabu ambayo ina tuseme ina uwezo katika kifedha, katika kila kitu, katika kujiandaa. Kwa hiyo wamekuja wamejikamilisha. Tunasema fainali hainaga mwenyewe. Fainali ina kila mtu ana uwezo wa kushinda fainali. Cha msingi umejipangaje. Sasa tukiangalia wenyeji wake ambao ni Young African, ukiangalia kwa rekodi za nyumbani zinawabeba sana. Ukiangalia mechi zao zote walizocheza nyumbani wameruhusu goli chache mno. Nadhani kwenye michuano hii ndio timu iliyoruhusu magoli machache kwenye uwanja wake, nadhani hawajafika hata goli 3. Kwa hiyo ni timu ambayo wanakuja kukutana nao, ni timu sio ya kuidharau, ni timu ambayo imejipanga kwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba US Alger wasije kwa mazoea. Wakija kwa mazoea maana yake watakutana na kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho. Na uzuri wa hii ni kitu ambacho kwa nchi ya Tanzania ni kitu ambacho ndo kimetokea. Hatujawahi kuhost finali yoyote, hii ndo finali ya kwanza. Kwa kila mtu ana matamanio, hata Yanga wenyewe wana matamanio ya kuja kufanya kitu kizuri. Hatuwezi kujua mechi ya pili itakuwaje, lakini naamini Yanga wanaweza kuimaliza hii mechi wakiwa hapa kwao. Kwa mfano wakiweza kumfunga si chini ya goli 3, basi na uhakika mechi itakuwa imeishia hapo.
Kukosekana kwa Khalid Aucho katika mchezo huu wa fainali kutaigharimu vipi timu ya Yanga?
Tukiangalia Yanga ni timu ambayo imeshajicombine. Yaani wachezaji wake wameshajuana kwa sehemu mbalimbali. Yaani kwamba ukiangalia Yanga ni klabu ambayo tayari imeshakuwa na combination yao kwamba eneo hili anacheza huyu, eneo hili anacheza huyu. Kwa hiyo inapotokea mchezaji mmoja katika ile combination akawa hayupo, kidogo kutakuwa kutaleta shida. Lakini kwa mfumo wa Nabi na kocha Nabi ninavyomuona ni mtu ambaye adipendi mchezaji mmoja, ingawa kwake litakuwa ni pigo kwa kiasi fulani, Lakini mimi kwa Nabi ninavyomuona, tumeona mechi nyingi sana hata Aucho anaanziaga benchi au akicheza anatoka anaingia mchezaji mwingine ambaye anakuja kubadilisha matokeo. Kwa nafasi ya Aucho kwa Yanga namuona kabisa Sure Boy anaweza akafanya jambo. Tunajua tunamchukulia Aucho kwa sababu ndio injini au tunasema ndio mtu wa kati ambaye anasaidia mbele mashambulizi na anasaidia nyuma katika ukabaji. Kwa hiyo na yeye anajua ni mchezaji, unajua tunapomchukulia Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ni mkubwa, amecheza Ulaya, amecheza Uarabuni, amecheza Afrika Magharibi na amekuja kucheza kwetu Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshakutana na changamoto nyingi za mpira. Kwa hiyo anajua timu nyingi na Waarabu anawajua. Tofauti na sisi tunavyowajua Waarabu, yeye anawajua zaidi sababu ameshacheza kwenye ligi yao na ameshakutana nao mara kwa mara. Kwa hiyo kukosekana kwa Aucho hatuwezi tunaongea kabla ya mechi, lakini kwa tunavyoiona, tunavyomuona Aucho anavyocheza ni mtu ambaye kweli kuna pengo litaonekana kwa Yanga. Lakini kwa Nabi anaweza akatuletea surprise nzuri ambayo tukashangaa tukasema, ah, je, hapa angekuwepo Aucho ingekuwaje? Lakini mimi naamini kabisa kwamba kwa nafasi ya Aucho ambaye atakuja kukava hiyo nafasi anaweza akafanya jambo kubwa kwa mtu kama Sure Boy, au anawezekana asiingie Sure Boy akaingia mchezaji mwingine au akina Mauya, hatujui kwa siku hiyo kocha atakavyoamka mtu akumpanga, lakini naamini kweli pengo litaonekana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Aucho ana vitu vingi, anakupa vitu vingi. Kwanza ana ball control, anajua kuforce, yani ana vitu vingi sana ambavyo passing zake, unaona ana jicho la tatu ambalo unaweza kuona kwenye mechi watu wamezidiwa, anaweza kufanya jambo lolote ambalo anaweza likailetea faida timu na hata wapinzani anaweza akawapa ile kidogo tunasema hot, yani joto, akiwepo pale kati kidogo anatuliza mashambulizi, anatuliza watu wengi, kwa sababu ni mtu ambaye anajua. Kumuita dokta wa mpira sio kitu kidogo, ni mtu ambaye, na tunajua dokta ni mtu ambaye anatibu maradhi. Kwa hiyo kwa yeye kukosekana, tutaangalia tutaona maradhi atakayokuwepo siku uwanjani atakuwaje, lakini naamini mtu ambaye atakuja kukava nafasi yake atakuwa amepewa vitu vingi. Nadhani kocha atakuwa amemtuliza kisaikolojia ili aweze kuhimili mchezo huo. Arabu ni watu ambao ni watundu watundu kidogo, na kama mumjua watu hawamjui kwa undani Aucho, Aucho ni mchezaji ambaye anaweza kuongea na refa yoyote na refa akamuelewa, hata kama the way timu ina mapungufu, yeye anaweza kwenda kuongea. Kwa mfano labda timu inaona kabisa hapa inaonewa, yeye ana uwezo wa kwenda kuconvince refa na mechi ikawa katika standard na watu wakacheza mpira na wakaondoa zile hofu. Kwa hiyo kukosekana kwake ndio tutaona kuna gap, lakini naamini kwa Yanga hii ambayo kila mchezaji ana jukumu lake, mimi naamini mechi itakuwa rahisi, Yanga naamini atapata matokeo, sema hatujajua ni kwa goli ngapi, lakini matokeo lazima yatapatikana na naamini mechi itakuwa imeishia Taifa. Inshallah tuombe Mungu, sisi ni Watanzania, tuiombee timu, tuachane na utani wa jadi na mambo mengine, lakini naamini tukiwa pamoja ili kombe tunalibakiza. Tukienda Algeria tukirudi tutakuwa tunaongea mengine, tutakuwa na kombe letu na watu wataenjoy, watafurahia. Mimi nadhani ndio maana.
Unaipa asilimia ngapi Yanga kufanya vizuri?
Kwenye hii mechi naipa 70% kwa Yanga kupata matokeo. Yes.
Tarehe zimetaradadi, siku zimefika. Kama ulivyouliza kwamba kitu cha kwanza kabisa anakosekana dokta wa mpira Khalid Aucho. Kiuhalisia pengo la Aucho ni kubwa. Hatuwezi kusema halizibiki kutokana na mfumo wa Yanga ilivyotengenezwa. Unaona kuna kipindi pia alikosekana karibia mechi 3 4, still timu ina dominate, iko vizuri. Nafasi yake haina changamoto sana kama endapo labda tungemkosa mtu kama Diarra, mtu kama Mayele kwenye striking force pale, na hisi ndio ingekuwa changamoto kubwa. Lakini kwa Aucho, pamoja na kwamba nafasi yake kama dokta yani tutamisi ule uwepo wake, lakini mi naenda kuona atashine pale. Yupo Mudathir Yahya anaweza kucheza namba 8 vizuri. Yupo Sure Boy, Salum yuko vizuri sana, lakini huwezi amini Yanga ya sasa hivi ilivyo pale, anaweza akacheza hata Gifted Boy Zawadi Mauya na akaperform vizuri. Ni kadri tu kocha anaona namna gani anaweza kuandaa timu yake, alivyoiandaa timu yake na namna ilivyo, kwa sababu Yanga sasa hivi imetengenezwa kwa kutegemea mtu. Watu tulishazoea Shabani Juma asipocheza sasa namba 2 nani anacheza? Tunaona hata wakina Dickson Job, watu ambao mpaka wachambuzi wenye akili zao tulikuwa tunawaamini walisema ni beki mfupi, timu imefika fainali. Tuliona Kibwana Shomari amecheza Mbadala wa Lomalisa karibia mechi zote hizi za mwishoni. Kwa hiyo Yanga haijatengenezwa kwa kupitia mtu mmoja, isipokuwa kuna sehemu ambazo tungekosa, au nikisikia saa hizi kwa Mayele hayupo, Diarra hayupo, hapo kichwa kitaniuma sana. Lakini pia sehemu ya goalkeeping pia tumeona Metacha Kongo pale ameenda ameondoka na clean sheet. TP Mazembe ni timu kubwa, japo wabaya wetu wanasema imeflop, lakini wao hawajaifunga. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi ninachoona ni kwamba kimbinu tutamkosa Aucho kwa ubora wake, lakini sina hofu na sehemu ile kwa sababu wapo watu ambao wachezaji wa Yanga, yani kuna ile asilimia kama huyu ana asilimia 80 ya uwezo wake, basi anayefuatia anaweza kuingia substitution ana uwezo wa kuwa na asilimia 79 kwa 80. Uone na uhakika nafasi ya Aucho iko vizuri, itazibika tu, hakuna shaka. Matokeo ni matokeo, sisi tuko tayari kupokea bora wao, uwezo wao kimbinu na kimkakati, si tuko vizuri. Na kwa zile details za kimichezo kuanzia makundi mpaka walipofikia, si tumefanya vizuri kuliko wao. Unaona hata mtu ambaye aliwaburuza kwenye kundi aliwapiga Marumo Gallants, tumempiga yeye, alifungwa na Marumo, sisi tumempiga nje ndani, wakati yeye pale South Africa alipigwa goli 2, sisi South Africa tumeshinda 2. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba kwa Yanga iliyopo sasa hivi sina shaka na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi na hata sisi ambao tuko nje ya pitch tunatekeleza majukumu yetu kwa kununua tiketi. Nadhani mpaka sasa hivi unaona hali ilivyo, mama amesapoti, kazi inaendelea na kazi imeendelea kweli. Kwa hiyo kwa Yanga hii nina imani asilimia karibia 99 mchezo wa Dar es Salaam tunaenda kushinda, tuko vizuri. Lakini nikienda ku final ni kwamba tuzidi kuiombea timu yetu, maadui ni wengi. Tumeona saa hizi kumekuja zoezi la Faisal. Hili lisitumize vichwa mashabiki, kwa sababu mi niwadokezee tu, ile ni njia ya kumtumia Faisali kuondoa wale wote wanaotuombea mabaya, yani ndani ya uwanja, nje ya uwanja, waache fitina zao, waanze kufuatilia mambo ya Faisal kuliko kufuatilia mechi yetu. Kwa hiyo saa hizi sisi tumewaachia msala wa Faisali. Faisali katulia Zanzibari, limepigwa chapisho, wamekurupuka waandishi habari wote, changamoto mtaani imekuwa nyingi, maswali yamekuwa mengi, lakini sisi tumefanya vile ili viongozi wasifuatufuate na waandishi uchwala kuulizwa maswali ya ajabu, kutiana pressure. Wachezaji wetu saa hizi wamerelax kambini Avic Town pako vizuri, pale pale ambapo tulichukua mazoezi pale pale na kuandaa timu, tukacheza na kina Transit Camp, tukatukanwa sana kwamba mnacheza na Transit Camp, wenzenu wanaenda kucheza na CSKA Moscow ya Russia inacheza UEFA, nyie mnacheza hapa, mkitolewa kimataifa mnasema timu yenu bado. Sisi tuko fainali. Waloenda kucheza huko walioburuzana wakaenda Misri kambi, saa hizi wako vichakani huko. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi wana Yanga, Lushoto, Tanga, Tanzania. Chochote kitakachotokea mbele yetu ni mchezo. Sisi hatukaagi tukamlaumu mtu fulani. Tukipoteza fainali hii tutavikwa medali. Kuna wenzetu wanadai wamecheza fainali, tunaomba picha za medali wanatutukana. Kwa hiyo niwaombe, Yanga iko imara kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi na kila anayeguswa na kitu kinachoitwa Yanga yuko imara kwa kipindi hiki. Kama si mwaka huu, mwakani tunaenda kuandika historia nyingine inshallah biidhnillah. Kila la heri.
Wapinzani wa Yanga USM Alger wamekwisha kuwasili na inadaiwa kwamba wamekuja na chakula chao na maji yao, kila kitu.
Naam. Ndio.
Unadhani hii kisoka imekaaje?
Ni nzuri, kila mtu ajiandae. Sawa. As long as sisi hatujawanyima vitu hivyo, wameamua kuvitumia wao wenyewe. We don't care. Tunachohitaji ni mechi. Hata sisi tushaenda karibia hata mechi na Monasteries na I mean, na Club Africain. Tulienda na zaga zetu zote na tukashinda. Kama ndo sehemu yao wanahisi ndo uwezo wao ulipo, basi washinde. Wakishinda kulul khair. Yani hivyo. Hatuwakatazi sisi. South Africa pale tumeenda, lawama zilikuwa kibao, si tumeshinda. Mwenye uwezo atashinda kutokana na uwezo wake, sio chakula, sio maji, wala sio nini. Pitch ndo itaongea na mbinu za makocha, hivyo tu.
Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi.